Sasa zamani msanii kwenda mkoani babu unapanda basi. Unajua sasa hivi kidogo game imechangamka, wasanii kidogo wana mafanikio. Kwa hiyo msanii sasa hivi kwenda mkoani kwenye kimeo anawasha ndinga lake. Kama yuko vizuri zaidi anakula mwewe. Zamani unakula basi unatafuta kimeo mkoani babu, asikwambie mtu. Ndio tukapata show ya Mbeya hiyo. Noma. Promoter hapo kashanitia advance. Ndio design zile za oya. Kitua tu pale stand Mbeya, nikihakikisha tu kwamba picha yako inaonekana kwenye gazeti ndio unafanya na wewe kwamba wewe ndo mkato na kumalizia lako. 11:30 babu, tuko Ubungo pale, niko mimi na chawa wangu. Mapema kabisa, anaitwaje yale mabasi Happy Nation sijui yale ya kwenda Mbeya yale. Fika Ubungo pale mapema, nimehakikisha kabisa siti yangu hii hapa, nimepata siti ya dirishani, chawa wangu amekaa kwa pembeni yangu. Sasa nimeshahakikisha kabisa kwamba hapa nimefika. Unavuta waya kwa promoter, babu, nishadandia ndinga. Mimi nakuja huko, kwa hiyo endeleza mapambano. Sasa kama kasorobo hivi 12 kasorobo, mimi si nimekaa siti ya dirishani. Nje naangalia nje na mafeeling yangu mwenyewe. Cha wangu yuko busy na simu yake ana chat chat. Mimi naangalia dirishani nikaona jamaa wawili. Mmoja kama mkubwa, yani ni kama mtu na mdogo wake, yani mmoja mkubwa mwingine amemzidi mwenzake kidogo. Lakini yule mdogo, yule ambaye anaonekana mdogo, anaonekana kama anamuongoza huyu mkubwa huyu ambaye ni kaka yake. Yani kama hayuko poa huyu kaka mtu, yani kama ni mtu fulani ambaye amedhoofika sana kiafya. Sio nilikuwa nawaza nini, lakini nikatokea tu kwamba yani wameingia sana kwenye mawazo yangu. Yani macho yangu akatokea sana kuwatazama wao. Toka wanatoka huko wanapotoka wanakuja mpaka wanakuja pale mbele ambapo konda ndio yupo pale chini ya gari. Kukawa kuna kama conversation hivi ya dakika kadhaa kati ya wale jamaa wawili pamoja na huyo konda wa hilo basi ambalo nimepanda. Sikuelewa ile conversation inahusiana nini, lakini automatic tu walitokea wakaniteka ni kiakili, nikawa najaribu kuwafuatilia tu kwa macho japo nimekaa siti ya nyuma kidogo. Baada ya muda ni kama ule konda aliwaambia, hebu sikilizieni hapo. Na jamaa akasikilizia kweli, lakini yule kaka mtu alionekana amedhoofika sana, yani alionekana ni mtu fulani mgonjwa, yani anahitaji tu sehemu apumzike. Nadhani hiyo nao ndio ilichangia, iliniokota nikawa nawawazia sana. Sasa kilichotokea kumbe yule mtu na kaka yake walionekana wana changamoto ya nini? Ya pesa ya usafiri, yani nauli. Mawili, hawana kabisa ama waliokuwa nayo haitoshi. Kwa hiyo alikuwa kama anajaribu kumtongoza konda, na konda akamwambia hebu sikilizieni, labda angalie mauzo yake ya tiketi. Sijui ilikuwaje, lakini kutokana tu na hali yao, hata mimi ningekuwa konda ningewaruhusu tena wapande hata bure, hasa kutokana na hiyo hali ya huyo mkubwa mtu yule ambaye ni kakake. Kweli bwana, konda akawaruhusu wale jamaa wakafanikiwa wakaingia kwenye gari basi ambalo mimi nimepanda. Na wasindikiza tu kwa macho, wamekuja, mimi nimekaa upande huu ambao tunaita upande wa mafala huu, kushoto kwa dereva. Wale wamekuja wamekaa upande wa dereva, wamechukua siti yao wametulia. Yule mdogo mtu ambaye anaonekana mzima akamweka kaka yake ukutani, sorry, kwenye dirisha, dirishani, upande wa dirishani, afu yeye amekaa hapa. Wameshika shuka lao la Kimasai kubwa kubwa hivi. Akamfunika yule kaka yake vizuri ambaye anaonekana kama ndo amedhoofika ni mgonjwa. Akamfunika shuka lake vizuri, baridi baridi, upepo usimpige. Amemsogezea kiti kidogo hivi, yule brother amelala. Yule dogo alionekana na mawazo mengi sana. Yaani alikuwa anaonekana ni mtu fulani ambaye ana vitu vingi sana kichwani mwake. 12 imefika, safari imeanza. Bismillah, bismillah, watu hao tumeng'oa gari. Safari imeenda imechanganya, ikatokea tu wameondoka kwenye mawazo yangu na mimi naendelea kuwaza vitu vyangu vingine vya maisha. Sasa kilichokuwa kinaendelea pale ni kwamba yule kaka mtu anaonekana ni mtu fulani ambaye anaumwa maradhi fulani hivi ambayo sio maradhi ya kupona, yani maradhi ya muda mrefu. Yani kwa picha tu ukitazama anaonekana mtu anaye, sitaki kutumia lugha hii, yani anaumwa maradhi sugu haya, maradhi ya kisasa haya, sio ya kisasa corona, haya maradhi ya kisasa kiutu uzima, nadhani utakuwa umenielewa. Anaonekana hivyo na picha ilikuwa inaonekana kama ni watu ambao waliumwa huko walipotoka kwao huko wanapoishi mkoani, ambapo obvious ni Mbeya kwa sababu ndo tunapoenda, wakajaribu kama kuja Dar es Salaam kupambania afya yao.
Alafu kama Dar es Salaam imekataa, unajua kuna ile kukataa mpaka dokta anasema man, hii ngoma ngumu, labda rudisha mpira kwa kipa. Situation kama hiyo. Kwa hiyo ni kwamba dogo anarudi na kaka yake maskani, kwamba bwana huyu kwa hali yake ilivyo, hebu akasikilizie tu nyumbani. Ndio situation kama hiyo iliyotokea. Kwa hiyo ndio maana dogo ana mawazo mengi, alafu pia mfukoni hawako vizuri. Babu, tumepita pale wanapahitaji hapa Kibaha hiyo. Kibaha hiyo inaenda hiyo babu. Mara Ruvu. Ruvu kuna huku Chalinze, katikati ya Chalinze Morogoro hapo. Kama mawazo yangu akarudi tena kwao. Kwa nini? Kwa sababu tu utakuta ukikaa ukimtazama tu yule dogo, yani hata mkakugusanisha macho hivi, kuna jinsi fulani anavyokutazama, yani hata uwe nani atakuingia tu. Safari ikaendelea bwana mpaka tukafika Morogoro fresh kabisa. Sasa kilichokuja kutokea wakati tunatoka Morogoro sasa ndo tunaanza kuitafuta Mikumi ili tutoboe mpaka Iringa. Safari ya Mbeya hiyo. Cha wangu yuko busy tu, yeye anachat na simu. Hata hakuwa yuko na mimi kimawazo kama hivyo ambavyo mimi nafikiria. Kilichokuja kutokea, yani yule kaka mtu ambaye alionekana mgonjwa alifariki akiwa ndani ya basi. Yule kaka alikufa akiwa ndani ya basi. Alifia wapi? Sina uhakika sana, lakini I'm sure ni katikati ya Morogoro Mikumi, yani hapo Morogoro kwenda Mikumi huko, hapo hapo in between hapo Morogoro Mikumi, yule kaka mtu alivuta akiwa ndani ya basi lile lile. Hakuna aliyejua, hakuna aliyesanuka, isipokuwa mdogo mtu alishtukia kwamba kaka yake tayari amevuta. Yule dogo mwanangu ni sio hata nikufanisha nani, yani ni bwa mdogo tu, yani ni mdogo tu. Kakake amemzidi kidogo, lakini chenyewe ni kadogo fulani tu hivi. Yule kaka mtu bwana akawa amevuta. Sasa wakati tuko Mikumi tunaendelea endelea kutoka Mikumi unaitafuta wapi? Zile kona mbaya mbaya zile, Iyomvi sijui anakuita kule, zinatokeaga ajali nyingi. Wakati tuko maeneo yale, basi likaanza kupata hitilafu. Basi likapata hitilafu. Lakini hitilafu yenyewe ilikuwa kama haieleweki. Unajua gari yani gari tu inazingua, alafu ikisuka naliweka kushoto, konda na wale masupervisor wanashuka wanaangalia kama hawaoni chochote kitu. Yani kama inakuja kama inakaa sawa fulani, safari inaendelea tena. Lakini kukawa kuna kama kauli zinaendelea ndani ya basi ile za wale jamaa wa kwenye basi kwamba kama gari inazingua kitu fulani. Ikazingua mara ya kwanza, ya safari ikaendelea. Gari ile kaja ikazingua mara ya pili, tukatiwa kushoto tena. Gari ikitiwa kushoto, wanashuka abiria baadhi wanaenda kuchimba dawa, unajua zile wanarudi. Mpaka hapo hakuna mtu aliyegundua kama ndani ya basi kuna dogo, kuna yule kaka mtu yule ambaye yuko na yule dogo amevuta, yani amefariki. Gari ikazingua mara pili, jamaa kaweka sawa mara pili, ilichukua muda kiasi lakini ikaweka sawa, tukaendelea. Tukatoboa mwanangu. Toboa sana mwanangu mpaka tukafika pale ambapo tunakula chakula pale. Bwana. Maisha ya mwanangu asikwambie mtu. Pale wanapaita tunakulaga sehemu mbili tukiendaga, kuna Aljazira au kuna kule Kitonga. Kitonga ni kushoto kama unaenda Iringa. Aljazira kulia hapo. Kwa hiyo sisi tukala Aljazira tukashuka pale. Walishuka abiria wote. Yule dogo hajashuka wala kakake hajashuka. Dogo halii wala hafanyi chochote, amekula buyu tu, yani muonekano wake kama ule aliopanda nao pale Ubungo. Baadaye nitakwambia si tuligundulia wapi, lakini mpaka hapo hamna aligundua. Yani dogo kakausha. Sasa yule kaka mtu yule dogo amemfunika kaka yake na ile shuka ya Kimasai. Kwa yule kaka yake pozi alolipiga kama amelala. Kumbe yule brother kafa. Watu tukashuka kwa ajili ya kwenda kupata msosi. Wengine wanabeba na rudi nalo kwenye ndinga, wengine wanakula huko huko. Dakika 10, dakika 10 oni nyingi, yule jamaa anatangaza mic pale nini, watu wakarudi. Safari ikaendelea. Bwana, gari ikaja kuzingua mara ya tatu katikati hapo. Kitonga Kitonga ile gari ikazingua kwa mara ya tatu. Wanaosafiri na mabasi, watu wa kusafiri safiri sana wanajuaga, wanavodai wenyewe kwamba ukiona gari inasumbua sana, alafu kama uelewi michezo ikoje, Ujue kuna kakitu akakopoa ndani ya basi. Hiyo alituambia, nakumbuka Konda baadaye alikuwa anaongea vitu kama hivyo. Watu wanaosafiri sana wana imani hizo. Sasa Konda na chawa wake, chawa wa Konda walipopiga na chini kwenda kuangalia gari inazingua kitu gani, alafu hakuona tena. Konda alivyorudi ndo dereva akamwambia Konda, njoo wewe, acha uboya. Umesahau kanuni babu? Emka double check huko. Nenda paka nyuma kule. Angalia abiria, chungulia, chunguza kila kitu, afu rudi hapo uangalie. Usikute kuna mishemishe humu ndani zinaendelea sizo. Kama akampa saini fulani hivi. Konda ndo akaanza kufanya check up sasa ya abiria mmoja baada ya mwingine. Wanajua wenyewe wataalamu wa mabasi. Babu, kwambie Konda kacheki siti zote. Mpaka siti ya ule dogo alipokaa. Si unajua tumekaa hapa, dogo amekaa hapo tu karibu, ila brother yuko kwa dirishani. Konda akacheki mpaka pale, afu Konda akapita hadi nyuma vizuri. Konda wakati wa kurudi akatulia pale kama sekunde kadhaa pale kwa dogo kwenye siti yake, akatulia kwanza. Afu Konda akaenda hadi kwa dereva. Abiria si tuko busy na mitikasi yetu, wala hamna anayewaza. Konda na dereva wakaanza kuambiana, wenyewe wanajua jinsi walivyoambiana. Ila baadaye ndo Konda alikuja kutuambia kwamba Konda yeye alinotice alivyokuja kupiga ile check up, alivyopiga nyuma hadi mbele ile, alinotice kitu pale kwa yule dogo na kaka mtu. Alivyoenda mbele kwa dereva akamchana dereva, babu, hivyo nakumbuka Ubungo pale alfajiri kuna wale mayanki wawili walikuwa wanakuja wanataka kubageni nini sijui nauli yao pungufu. Si nikwambia yule mmoja anaonekana kama hayuko fresh hivi, hadi tukaonea huruma tukawapa. Konda unaambiwa hata hajamaliza, dereva akamalizia tayari kashavuta nini wenyewe, lakini wanaongea kwa signal kiasi kwamba hakuna abiria aliye notice pale kwamba kuna maongezi yanaendelea. Konda na dereva wakawa washaambiana kwamba yule dogo kaka yake amefariki. Safari ni ya kwenda Mbeya na wale wanaenda Mbeya. Sababu Suka alimuuliza wanaenda wapi, Konda akamwambia babu, hiyo Mbeya hadi mwisho hiyo. Mwampamba hiyo baba. Da, sasa hii Iringa hii tunafanyaje? Wakajiuliza sana, wakajishauri sana. Sasa kilichotokea wakati wameshapeana taarifa, wataalamu wa mambo sasa wanavyosema, hiyo baadaye tunaambiwa, mkishaona gari inapata itilafu afu hamjui tatizo ni nini, alafu mkaja mkafanya hiyo check up, alafu mkaja mkagundua tatizo ni nini, zile itilafu zinaisha hapo hapo. Yaani lengo ni kujua tu kwamba aha, kumbe mchongo ni huu, basi ile gari iendelee kuzingua tena. Na ndivyo ilivyokuwa, gari haikuzingua tena baada ya wao kujua. Tunasafiri na maiti ndani ya basi, hakuna anayejua. Dogo kalabuyu anaumia moyoni, analia moyoni. Konda na dereva walivyoongea, walivyoelewana, Mungu awabariki. Konda yule na dereva wenyewe waliambiana wale buyu na wenyewe kama hawajui. Kwa sababu gani? Wanasema wangewaambia abiria. Sasa hiyo kibinadamu sio tuikeje, kwamba wangewaambia abiria, hakuna abiria ambaye angekubali kuendelea na safari wakati ndani ya basi kuna maiti. Sijui imekaaje yani, sababu hata mimi niliulizwa, je, ungekubali kuendelea? Yani ni challenge kwa kweli yani. Sawa, mimi nasema ningeendelea, lakini da, najua ni bora uwe hujui. Ukijua kuna hofu tu ya kibinadamu imejengeka. Ni bora tujue tunasafirisha mwili kwamba jamaa mtu ameshafariki, yuko kwenye sanduku, labda tunampeleka. Ile kidogo ilikuwa changamoto mwanangu kwetu, asikwambie mtu, wakati tunaulizana maswali yao. Sasa hiyo baadaye tushatoboa. Kwa dereva akaamua na konda wale buyu wakaushe, kwa sababu hapa tukiwaambia madogo wenyewe hawana 10, tukiwashusha hata Iringa unafikiri wanafanyaje? Tutoboe tu, labda igundulike katikati ya safari na sisi tujidea tujue. Waliamua kula yamini hiyo, safari ikaendelea babu, paka tukatoboa Iringa, paka tukaivuka Iringa. Hiyo tunaitafuta Mafinga Makambako. Safari inaendelea, ndio Suka anamuuliza Konda, babu, kwani umegunduaje gunduaje? Yani nini mmeona? Hizo zote sisi tunakuja kuambiwa tushatoboa Mbeya. Konda anambia mwanangu, mimi nimepita pale. Yani kumbe Konda wakati anapita, wakati wa kwenda, yani wakati anafanya ile check up yake, wakati anapita alinotice kitu, lakini hakukiwekea maanani. Aliporudi sasa ndo akasema hebu ngoja niangalie. Ngoja niangalie kwa makini. Sasa anasema wakati anaangalia, kumbe yule dogo, yule kaka yake sikashakufa pale na hataki watu wajue kama amekufa. Yule dogo alimfunika kaka yake, yani akamtengeneza ile shuka vizuri. Hivi ushawahi kuona movie fulani hivi ya Arnold ya zamani inaitwa Commando? Ile Arnold na mtoto wake anatekwa Jenny.
Arnold ndo ameshatekwa sasa, akapewa jamaa mmoja, yule jamaa kama ndo asafiri na Arnold ampeleke nchi nyingine. Kabla hata ndege haijachanganya, Arnold akampiga elbow yule jamaa, afu akamwekea mto fulani hivi kama yule jamaa kama kalala. Yule ya host ile pisi inapita pale, Arnold anambia usijali, yani mwamba amerelax tu. Kwa Arnold alipomset yule jamaa akamwekea blanket, jamaa anaonekana kama kalala, kumbe kashamuua. Ndivyo dogo alivyocheza kama picha la komando. Kwa yule dogo akamseti kakake vizuri, kamfunika ile shuka la Kimasai, ila alichokosea yule kaka mtu, kumbe nasikia mkono wa kushoto kama umetokezea kwenye shuka kwa nje. Alafu yule dogo mtu sasa labda mawazo nini, unajua tena ameshadata hapo. Yaani dogo kadata anajikaza bwana, ni mdogo mwanangu. Yaani mimi na moyo wangu wote nisingeweza kukomaa kama yule dogo. Nisingeweza babu, mimi nakwambia. Yaani kama mimi nakutana na mtu ndo anakufa Morogoro. Ile njia panda ya kwenda chuo gani ile Mzumbe si pale panaitwaje pale? Kuna kilomita kama 6 6 18 pale kutoka Morogoro mjini. Babu pale pale. Ameshapiga yowe siku nyingi baba. We sio swala dogo, unajua dogo kakomaa. Au dogo amesahau ule mkono umetokeza kwa pembeni. Afu ule mkono kama umekakamaa. Kwa sababu tunajua maiti mtu bwana kama amefia Mikumi, let's say kafia Mikumi. Hebu cheki umbali kutoka Mikumi mpaka Mama Makambako huko ni muda gani? Kwa ile maiti yake kama imekakamaa, yani ule mkono kama umekakamaa. Ndio Konda alipofika pale akaona ule mkono umekaza, yani haujakaa kikawaida, yani mkono, yani Konda mwenyewe alikuwa anatuonyesha yani mkono kama umekakamaa, sio binadamu wa kawaida, yani mkono hata mtu aliyesinzia yani mkono wake hauwezi kuwa vile. Ndicho kilichomfanya Konda ahisi hii haiko sawa. Alafu akaunga doti, akamcheki na ule dogo usoni, na uzoefu wake wa ukonda akashapiga Mbeya da Mbeya da miaka kadhaa. Babu Konda akajua tu 4 mara 4 kwa 16 0. Shughuli imeisha. Ndio Konda anaambia suka kwa design hiyo. Zamani ilikuwa kutoka Mbeya paka kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya parefu sana. Sio matochi, sio ilikuwa sababu ya nini. Nadhani kulikuwa kuna zile nini tunaita diversion kibao kwa sababu ya ujenzi wa barabara. Kwa hiyo ilikuwa inachukua muda mrefu sana kutoboa Mbeya. Sana sana. Yaani mkitoka Dar es Salaam labda saa 12 ile asubuhi ndio tumechomoka da Mbeya mnatoboa kama 4 kasoro hivi usiku. Dereva ambaye kidogo amekaza msuli labda saa 3 3 hivi 3 na robo, kulikuwa kuna ka distance. Tofauti na baadaye Mbeya imekuwa saa 1 tu umeshatoboa Mbeya. Uzuri Mbeya ni town, kwa hiyo show zake toka kitambo zilikuwa hazihitaji PA, yani kwamba paka wamuone msanii mtaani. Kuna mamikoa fulani haihitaji PA, labda paka interior huko. Mungu si athumani mwanangu. Si tumeingia Mbeya mida hiyo 3:30 fulani hapo, promoter shachekiana sana kwamba kashasogea hadi stand pale kwamba taa nashuka kwenye basi, anantia kwenye ndinga, tunaamsha hotelini. Babu ndo tunaingia Mbeya hiyo kama 3:30 4 kasoro. Mbeya ukiingia town sasa pale kuna kale kuna kama kakilima fulani hivi, yani kama ndo unapandisha kwenda town sasa stand. E bwana, from nowhere tu. Mungu huyo, yani Mr. Sao. Babu tulisikia bonge la yowe, yani from nowhere, hamna hata aliyetegemea. Abiria wanaoshuka shuka karibu washaanza kusogea sogea. Tukashangaa tu mtu anapiga kelele analia mwanangu. Kwanza kila mtu alishtuka, mimi niko karibu pale nilishtuka, sikutegemea. Unajua nini kilitokea? Imagine, kibinadamu tu. Mtu ambaye amefuga kilio, amefuga machozi, amefuga machungu kwa masaa yote kutoka Morogoro mpaka Mikumi mpaka Iringa, Mafinga, Makambako. Yaani unajua yale machozi, kile kilio ambacho umekifuga kwa muda mrefu, sasa ndo unakuja unakitoa. Amen, asikwambie mtu mwanangu. Yule dogo ndo anaanza kulia. Sasa paka analia, yani ilichukua kama dakika 2-3. Hakuna mtu alielewa kwanza dogo analia nini. Paka Konda ndo anatoka kule anakotoka, Konda ndo anakuja kama kumtuliza. Ndo stories zinaanza kama kuzagaa, yani kama kirusi, yani sijui hata ilikuwaje kwaje, watu ndo wanaanza kuongea. Kuna mtu kafa, kuna mtu kafa. Babu we, abiria sio watu. Abiria kama wajumbe tu sometime. Abiria sasa wanaanza kupiga makelele, wanataka wafungue madirisha eti waruke na dirishani. Yaani hiyo mimi inanichanganya, sio kibinadamu ikoje. Mimi nilikuwa nina hofu hiyo. Lakini haikufika to that extent kwamba eti nataka nikimbie. Sasa sababu zao eti kuna mama anataka afungue dirisha aruke na dirishani. Mwisho aruke na dirishani, agongwe na gari na yeye afe. Tutazika watu wawili. Watu wameanza kupagawa, kina mama wanapiga makelele, wanalia, wanaogopa. Konda sasa ndo sababu ya kutoka Konda mbele akatulia. Tulia, ni unajua makonda naona kwa wauni tu. Babu vipi nini? Mchongo umetokea toka Morogoro, nyewe maboya mnakuja kutanuka hapa. Relax, tulia mwambangu bwana, mtoto alilia.
Ya mwanangu da. E bwana, yule dogo alilia, dogo alilia sana. Dogo amelia mno. Ndo Konda shuka anamuita Konda, Konda anamuita Waya, kituo cha polisi cha pale stendi wajiandae, anampa. Yaani hata havieleweki kwa sababu ndani makelele mengi. Kuanzia siti ya katikati kuja huko nyuma, yani kama abiria walikuwa washaanza kupungua, hamna mtu aliyebaki baki huko nyuma, wote wamekimbia wameenda kule mbele. Mimi na yule chawa wangu, kiukweli mimi ile tukio lilinigusa mno. Yani mimi lilinigusa, nilikuwa naogopa, nilikuwa nina hofu, lakini no, the way dogo alivyomcover kaka yake amemstiri na shuka, yani hata uoni, yani uoni dogo analia mwanangu, ndo tunatoboa basi linaingia stendi. Polisi wameshakuja pale kama watatu au kile kilio watu wanapiga piga kelele, kwa kama kwenye basi kukaa kumejazana, yani watu kama wamejajaa hivi nini na nini. Promoter kashaanza kuangalia, promoter yeye anawaza msanii wake tu, mkato umefika hujafika. Basi bwana tukashuka. Kushuka mimi nakumbuka nikamwambia promoter, kuna scenario imetokea, mimi sitakuwa sawa mpaka nihakikishe hii imeishaje ishaje. Yani mimi mwenyewe napenda kushuhudia matukio, napenda yani natamani nijiingeje. Yani mimi nilimwambia natamani nishiriki hata huu msiba. Yani kuna kitu kimenigusa kwa sababu toka anapanda Ubungo kuna kitu tu nilikuwa nawawazia katika njia ambazo sikumbuki hata kwa nini hao mawazo yalikuja. Promoter anataka tuwahi ndio tukajiandae kwa ajili ya mambo ya show. Nikamwambia mwanangu, kibinadamu show inaweza tu ikasubiri, mimi mpaka ili tukio nione mwisho wake. Basi ndo watu wanashuka pale. Kumbe sasa changamoto yule dogo hana 10 mfukoni. Kama unakumbuka kwenye nauli tu alikuwa anabangaiza pale. Dogo changamoto yake nyingine, hawaishi Mbeya town. Yaani pale Mbeya ndo kama ameanza moja. Mbili sasa wanatakiwa waende interior, sio wapi walikuwa wanaishi wale, sio Chunya, sio wapi, yani sio Chunya. Katikati fulani hapo, lakini ni kama wana hawa hivi na kuna kakijiji fulani wanaenda. Lakini ukishafika Mbeya mjini, yani inabidi plan ilikuwa wachukue gari waende huko. Lakini plan yao hawakuwa wachukue gari kama waende kwa, yani gari la kubeba maiti, ilikuwa gari wako wazima. Kwa sababu kama unakumbuka dokta kule town ni kama dokta aliwaambia, yani dokta, si unajua ile ki town town. Yani dokta anaona jamani kusafirisha maiti kukodi costa milioni 3 milioni 4. Ni bora huyu mtu asafiri na basi kwenye siti akiwa mzima, ndio dokta alileta mishe kama hizo. Sasa hizo mbanga ndo zimefeli. Zimefeli wapi? Mikumi pale. Kabang. Dokta ulichokipanga kimekuwa sicho. Kwa udogo hana hata 10. Inabidi pale Konda aanze kutangaza donee sasa. Bwana toa ndugu toa ulichonacho bwana nakuona paka mfukoni mwako. Babu, mimi sina advance. Promoter sikasema akiniona tu pale kalakashapoa kwamba mkato nimekuona nimekushuhudia ndo wewe. Promoter maliza changu kilicho mwanangu. Mimi kama hata gari hawa nawakodishia yani kutoka moyoni, mimi lazima niwachangie. Dogo upate hata muda wa kuongea naye. Kwanza ni mdogo, kwa hiyo hawezi kuelewa chochote. Yeye dogo analia tu. Konda akajaribu kuongea naye. Konda nadhani wakati wanamtongoza Konda Ubungo alishawaambia kwamba sisi hatukai Mbeya town, labda alishaelekezwa chaka. Basi huko na huko kuna huko mwanangu imetafutwa Kilikuu. Kilikuu pale taa ndo Kilikuu ichukue imsafirishe yule dogo ampeleke kaka yake huko. Mimi nilitamani niseme mimi sitaki kufanya hii show, naomba niende hata huko kijijini nikashiriki. Kutoka moyoni, yani hiyo ndio ilikuwa willing yangu. Ni huo mzani tu kwamba umeshalipwa hela ya watu, alafu maisha yenyewe haya unajua unga unga mwana njoo tudensi. Naweza nikachukua uamuzi huo, ni kweli ni mimi, lakini sasa wale watu ambao nao wamefika, ilikuwa si show ya wanafunzi wa vyuo, wale watu ambao wanakuja mimi nitamalizana nao vipi? Natamani kwenda kushiriki huo msiba. Kutokana tu na situation, sio hata kama watu nawajua, lakini imenigusa tu mwanangu. Da, nikawaza sana mwanangu. Unafikiri promoter inamuingia hivyo? Na promoter hawezi kumuingia kwa sababu yani promoter anapiga zile da. Bwana sio poa da. Sema kama mida mida hii mwanangu tungeibuka hotelini, promoter analeta mbanga hizo. Cha wangu ule si unajua tu madogo, yani uko busy tu na simu, yanawaza twende kwenye show wapi. Kwa hiyo nikajikuta kwenye timu yangu na naguswa mimi tu, unaelewa ile. Basi mwanangu akaenda akauliza yule dereva wa Kilikuu, sijui ilikuwa ni kiasi gani kukodisha gari kwenda huko haikuwa ghali. Lakini kwa sababu ya hiyo kesi kwamba ni hiyo incident ya kupeleka mwili kidogo, jamaa akatopa kidogo. Basi nikatoa kiasi fulani cha mimi bwana, na mimi naomba nishiriki katika hii kwa namna moja ama nyingine. Shika mwanangu. Abiria walijitoa babu. Abiria walijitoa kutoa donation hivi kumsaidia dogo kuchangisha, walijitoa. Yaani labda ule Konda tu ampige dogo, na siamini kama Konda anaweza kufanya hivyo kwa sababu Konda alionekana mtu poa kabisa. Kilichonichosha kwa abiria babu, akina mama ni waongo nyinyi, yani kama wajumbe. Kila mama anakwambia mimi nilihisi tu, mimi nilijua.
Unajua sasa anaambiana hivi, unajua pale tuliposhuka pale pale kwenye kula pale Aljazira pale, yani kuna saa kama nikahisi fulani, yani ni watu ni waongo babu, mimi na hakika hakuna aliyegundua hata mmoja, hamna aliyesanuka jinsi dogo alivyokuwa mwamba. Mimi nilitamani nipate moyo wa ushujaa wa ujasiri wa ule dogo kwenye scenario ile. Unajua unaweza ukawa shujaa jasiri kwenye matukio mengineo. Tukio kama lile man, kufuga machozi na uchungu kwa muda wote wa safari, it's hard. That's what it is man, ndio hivyo ilivyokuwa. Nakumbuka nikatoa kiasi fulani cha fedha nikamtia yule dogo, pole sana, hata hawezi kukumbuka kwa sababu alikuwa ni mdogo, yani hata sio mtu ambaye unaweza ukaa naye ukapiga naye story. Nikachangia pale kwenye kukodisha gari, ikawa hivyo. Dogo akaanza safari yake, promoter akakunja tu hapo, yani anashangaa wewe Roma, kwa nini unajitoa? Nikamwambia babu, wewe acha tu mwanangu, haya maisha tu, kuna leo na kesho, hebu ngoja tu tuone kwamba hivi vitu vinaishaje. Dogo ameingia na kaka yake, kaka yake kaekwa kwenye kirikuu kule nyuma, wamemstiri, wamelifunga funga nini na nini, yani wamelekaeka vizuri. Unajua donations zilikuwa nyingi, kwa hiyo dogo hakuwa kinyonge. Safari ndo ikaanza, bye bye. Sasa hapo tulivyokaa pale ndo Konda story sasa zinakuwa nyingi sana. Mimi ma stories ninayapenda, ndo Konda anatupa sasa story tofauti, yani ilivyokuwa mpaka akahisi, akatupa story nyingine kwamba sio leo tu ndo maana ilikuwa rahisi, ndo akatupa sasa hiyo kwamba ukiona gari ina hitilafu ujue kuna kitu tu, kwamba back in the days ilishai kutokea scenario kama hiyo kwenye basi lao hilo hilo, wakafanya tukio hilo hilo la kufanya search, yani gari ilikuwa inazingua afu hajui tatizo ni nini. Suka akamwambia Konda njoo, hivi yule bibi yule ambaye tumempakiza pale Ubungo, yule bibi yule, wewe vipi, unamuonaje, unamuelewa kweli na ule mzigo wake? Konda ndo akakumbuka. Konda akamwambia nilivyokumbuka, tunakumbuka bibi tulimpokea na bibi alibeba tunaita ile bibi kaja, ile kama saflet wa Nigeria wanaikaga hela, wengine wanaita shangazi kaja. Bibi alikuwa na ile pale kama nzito fulani hivi, akaitia kwenye buti. Kumbe bibi mwanangu kabeba mjukuu wake, mjukuu wake kafa, yani kabeba maiti ya mjukuu wake miaka mitatu minne hivi, kamtia kwenye ile bibi kaja. Yani sio hata bibi aliwaza nini, kabibi tukazee. Yani ule uchungu tu kwamba huyu siwezi kumzika Dar es Salaam, nitampoteza. Sisi kwetu huko huko Mbeya, kwa ngoja tumpeleke Mbeya. Bibi nasikia ndo akapakiza maiti. Sasa maiti unaitia kwenye mfuko wa shangazi kaja, afu kwenye buti, joto la buti unafanya mchezo. Asikwambie mtu kwa akadouble check, wakadouble check, wakaona kwenye abiria hapa kukopoa. Kaambia shuka chini, fungua buti. Babu fungua buti, hiyo harufu inayotoka huko ndani asikwambie mtu, yani yule dogo amevimba hivi, amevimba mpaka amepasua ule mfuko ule, ile saflet ile ya shangazi kaja. Dogo amefanya kuipasua akavimba, yani unajua. E bwana, bibi amepigwa na chini pale pale. Konda anakwambia waya mmoja tu konga, ameitwa wazee, wazee wamekuja, basi ishakuwa polisi kesi tena hiyo hapo. Bibi nasikia tu baadaye akaambiwa ni bibi, maliza tu mchongo wako hapa hapa, zika, utasafiri tu mwenyewe. So akasema ni matukio ambayo yanatokeaga sana, lakini hili la kwetu kiukweli mimi lilinigusa sana, na ni moja ya matukio ambayo sitasahau kwenye safari zangu za kwenda mikoani kwenye mashow. Sitasahau mwanangu, na nakumbuka ile show naifanya, lakini unajua tena ile picture bado inanijia tu, kila saa inanijia. Kwa hiyo ni kitu ambacho sitakisahau katika safari ile ya Dar Mbeya, na nilijifunza sana ushujaa na ujasiri kama yule dogo. Yule dogo kwangu mimi ni role model I say. Kwa matukio kama haya kwangu mimi ni role model. Sijui yuko wapi, hatukupeana hata mawasiliano, yani sijui hata atakuwa yuko wapi, lakini sisahau kitu kama hicho mwanangu. Yani noma sana mwanangu, asikwambie mtu.